Hii barua unaifahamu hii? Hii barua ni ya kwako?
Ndio.
Hii barua ni ya tarehe ngapi?
Ya tarehe 24 Mei.
24 mwezi wa 5.
Ndio.
Lakini wewe mkataba ulisaini tarehe 7 mwezi wa 6. Lakini wewe ulishajua tayari kama utasaini mkataba. Kwa hiyo tarehe 24 mwezi wa 5 kabla hujakabidhiwa site ukawa umeshawaandikia barua ya kuambia kwamba we propose the site at Muriet Primary School but due to rain season. Yaani ushajua tayari kuna changamoto hapa tayari ya mvua. Ukawaandikia barua hata kabla hujasaini mkataba. Sasa uliwaandikia kwa capacity ipi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, samahani.
Nataka yeye ndo anataka atujibu. Kwanza barua ni ya kwako?
Ndio.
Hii tarehe 24 mwezi wa 5 ni kweli? Sababu uzuri hii tarehe 24 mwezi wa 5 inawezekana ukasema wewe ni typing error, si ndio? Lakini katika hii barua, ni sahihi uliandika tarehe hii.
Ni sahihi. Ndio.
Nikiangalia kwenye hii barua, acting mkurugenzi alijibu barua tarehe 24 mwezi wa 5, alijibu tarehe 24 mwezi wa 5 huo alivyoipata. Maana kama ingekuwa zimekosewa tarehe huko, yeye pengine angerekebisha. Bado mkurugenzi akamwandikia engineer, engineer akaijibu tarehe 27 mwezi wa 5. Alafu baadaye tena kaimu mkurugenzi tarehe 29 mwezi wa 5. Tarehe 30 wakahitimisha na akaambiwa kuandikia kwa maandishi haya mambo ambayo umeya raise wewe. Sasa swali langu kwako wewe, kama mkataba ulisaini tarehe 7 mwezi wa 6, sasa imekuwaje wewe changamoto ya ardhi hii na mvua ukaiona hata kabla hujasaini mkataba na ukamwandikia mkurugenzi? Au barua sio ya kwako?
Sasa barua ni ya kwangu.
Au nini ufafanuzi wake hapo?
Unajua sasa hapo mheshimiwa, unajua hapa tulikuja mara mbili wakati tunakabidhiana hapa hii site. Na wakati tunakabidhiana site mara ya kwanza
Kile kitabu kiko wapi kile? Kile kitabu cha site.
Site visit.
Site visit kile kitabu.
Site visit hapa.
alikuwa nacho injinia wangu nafikiri. Hebu kileta kile kitabu. Mara ya kwanza tulipokuja kukabidhiwa site mara ya kwanza, tulikuja tukaenda nani ofisi ya kata, tukaja tukaonyeshwa eneo mara ya kwanza.
Tarehe ngapi?
Sasa hiyo kumbukumbu siwezi kuwa nayo kwa sababu
Unachaje kuwa na kumbukumbu wakati ndo kazi yako na kuweka mjini?
ni kweli, lakini nilikuwa sijapewa zile, yani kwamba nimekabidhiwa site ili na kitabu cha wageni cha kusaini.
Unajua mimi niko kazini hapa. Tarehe ngapi ulikuja? Mwezi wa ngapi unakumbuka angalau?
Nafikiri ni hii mwezi wa 5 hii.
Unafikiri?
Naamini ni mwezi huu wa 5. Then tulivyokuja hiyo pamejaa maji, sasa tukawa tunasubiria kuja kuanza kazi. Lakini sasa baada
Sasa wewe site ulikabidhiwa tarehe 3 mwezi wa 7 au ulikabidhiwa mwezi wa 5?
site nimekabidhiwa tarehe 3 mwezi wa 7.
Sasa hii muda huu ulikuja kufanya nini hapa mwezi wa 5? Ambao unasema ulikuja kukabidhi, ulikabidhiwa mara mbili. Sasa mimi sina langu hata moja hapa nakuuliza.
Naomba labda engineer mheshimiwa anisaidie.
Wewe unaifanya hii kazi ndio unatakiwa utuambie. Si umeomba kazi mwenyewe?
Ndio.
Na unafanya hii kazi. Lazima utoe maelezo ya kuelewa kwenye kazi yako. Kwani engineer mnagawana naye faida yako?
Hapana, kwa sababu yani hapa kinachotokea tu, kwa sababu tulikuja mara mbili, sasa hizo rekodi zote zilikuwa ziko.
Mara ya kwanza mlikuja kufanya nini?
Mara ya kwanza tulikuja kukabidhiana, ndio tukapata hiyo changamoto mwezi wa 5, kwa tukawa tumeondoka bila kukabidhiana.
Huo mwezi wa 5. Kwa hiyo ndio kaenda kuandika hii barua.
Nafikiri ndo niliandika hii barua.
Unafikiri au uliandika hii barua?
Niliandika barua.
Baada ya kuandika hii barua ulikujibu?
Hii barua haijapata majibu yake.
Eti engineer hii barua mlijibu?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hii ni early warning kwa mkandarasi ya kwamba amekuta hali ya site sio nzuri, kwa hiyo anaomba aongezewe muda. Ukiangalia hii barua, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, imeandikwa tarehe 24 Mei na tukamjibu tarehe 9 mwezi wa 10. Ni kwa sababu gani? Alivyoandika early warning, huyu mtu alipewa letter of acceptance. Letter of acceptance inatangulia kabla ya mkataba. Anapopewa letter of acceptance iliandikwa tarehe 15 Aprili.
Barua yake ya kuwa accepted. Hebu naomba nisaidie letter of acceptance. Alipopewa letter of acceptance ilikuwa ni Aprili 15. Kwa hiyo akishapewa letter of acceptance ina maana yupo huru kwenda kuangalia mazingira ya kazi. Baada hapo ndio akaja site akakuta mazingira ni magumu. Tarehe 25 yeye akaandika barua kwamba ametembelea site lakini hali halisi ya site aliyoikuta sio nzuri. Letter of acceptance ni part ya mkataba, ingawa mkataba ulisainiwa tarehe 7 mwezi wa 6. Kwa hiyo ni mkanganyiko ambao uliotokea ni kwamba letter of acceptance inatangulia kabla ya mkataba. Kwa hiyo kipindi anakuja hapa site sio kama alijua kwamba atapata kazi, ni kwamba alikuwa na letter of acceptance kipindi hicho.
Sasa kwa nini wewe mkurugenzi alikuambia hapa tarehe 29 mwezi wa 5 umjibu huyu kwa maandishi? Kwa nini ukaenda kujibu mwezi wa 9 kwenye hii barua yako? Sasa alikwambia mkurugenzi hapa, let him be communicated in writing, hii tarehe 29 mwezi wa 5. Nini kilikufanya wewe kama ulikuja site mkaona kuna changamoto na ukaagizwa umjibu tarehe 29 mwezi wa 5, wewe ukaacha ukaja kujibu hii barua mwezi wa 9?
Nilikuwa nasubiria taratibu za mkataba usainiwe kabisa, yeye na mkataba wake na mimi nipe
Mkataba wake umesainiwa tarehe 7 mwezi wa 6.
tarehe 7 mwezi wa 6.
Sasa wewe mbona umekuja kujibu tarehe 9? Umekuja kujibu mwezi wa 9.
Kwa sababu alikuwa ameshapata mkataba halali.
Sawa, hii amekwambia na early warning hii alikuwa amekupatia.
Ndio.
Kwa nini kumjibu mapema sasa kama ambavyo mmekubaliana kwenye communication zenu za ofisi?
Lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa kipindi alikuwa na letter of acceptance, hakuwa na mkataba kamili. Baada ya kupata mkataba kamili mimi ndo nikaa comfortable kumjibu kwa sababu letter of acceptance
Ndio nasema mkataba kapata tarehe ngapi?
tarehe 7 mwezi wa 6.
Kwa hiyo mwezi wa 6 ukaishi, wa 7 ukaishi, wa 8 ukaishi, wewe ukaja kujibu mwezi wa 9. Na bado mvua ilikuwepo tu. Kipindi hiki ulikuwa tunamjibu mwezi wa 9 kwa kuna mvua.
Na mvua zimenyesha hapa mwezi wa 8. Mvua zilinyesha.
Sasa kwa nini muda wote ulikuwa hujajibu? Sasa wewe nikuulize swali, mkataba wako unaisha lini?
Samahani mheshimiwa. Mkataba wangu kulingana na, unajua kuna vitu vitatu kwenye mkataba mheshimiwa.
Kwanza mkataba ni wa muda gani?
Ni wa miezi mitatu.
Unaisha lini? Miezi mitatu kuanzia lini?
Mimi nilikuwa tunahesabu miezi mitatu kuanzia tarehe 3 nilipokabidhiwa kazi na kuanza.
Nini tarehe 3 wakati umesaini hapa? Kwanza una acceptance letter hiyo ambayo ulipewa hii tarehe 15 mwezi wa 4. Walikutumia watu wa halmashauri.
Ndio.
Baadaye wakaja wakakuita. Kwanza baada ya kupata acceptance letter, maana mlikuja site.
Hatukuja.
Si mmekuja kabla ya mwezi wa 6 nyinyi? Kwani hii si mpata mwezi wa 4?
Hii mwezi wa 4.
Si mwezi wa 5 unasema mlikuja hapa?
Mwezi wa 5 tulikuja. Nilikuwa nafikiri kwamba yani
Kwa hiyo ulikuja hapa kabla hata hujasaini mkataba.
kabla ya kusaini mkataba kwetu nilikuja.
Kwa hiyo ulipewa acceptance letter mwezi wa 4, ukaja na watu wa halmashauri hapa mwezi wa 5, ukaonyeshwa site.
Baada ya kupata hii barua yeye. Ndio. Ndio.
Baada ya kuonyeshwa site, ukaenda kusaini mkataba.
Ndio.
Ulipokuja site uliona kwamba kuna changamoto ya maji huko.
Wakati ule changamoto ya moja ilikuwa.
Kwa nini kwenye mkataba usiwaambie kwamba hii tarehe mlioandika na changamoto niliona pale haiwezekani, tujadiliane namna ya kuweka mkataba uendane na mazingira yaliyoko pale? Si ulisaini mkataba wewe pamoja na kuona maji, kwa sababu ulisaini baada ya kuja kuona na hayo maji ukayaona na ukasaini mkataba, si ndio?
Mkataba nilisaini maji niliyaona, lakini sasa mheshimiwa siwezi kusema, siwezi kusaini, kataa kusaini mkataba kwamba kwa sababu kuna maji. Ndio maana baada ya kusaini mkataba ndio nikawaambia kwamba bwana,
Hapana, wewe umeandika kabla ya kusaini mkataba. Mkataba umesaini tarehe 7 mwezi wa 6, barua yako wewe ya kueleza maji ulishaiandika, si hii?
wakati ule nilikuwa na letter of acceptance.
Si ndio?
Ndio.
Ukaandika hii barua, baadaye ukaja kusaini mkataba. Wakati unasaini mkataba hizi changamoto unazijua
Wakati na saini nazijua.
na bado ukasaini mkataba.
Ndio.
Sababu mkataba ambao umeusaini unatuambia kwamba unaanza tarehe 7 Juni. Unaweza kusoma hii sentensi, the works shall be executed and completed within 3 months from the date of signing the contract. Sentensi unaelewa maana yake?
Ndio.
Maana yake umesaini mkataba, umekubaliana na halmashauri kwamba mkataba utakuwa ni miezi 3 kuanzia hii tarehe ya kusaini. Sasa mkataba wako unaisha lini kwa mujibu wa mkataba?
Mujibu wa mkataba ina maana unakuwa inaisha mwezi wa 9.
Mwezi wa 9. Tarehe ngapi?
Maana itakuwa mwezi wa 9 tarehe 7.
Tarehe 7. Kwa mkataba wa kwanza unaisha tarehe 9 mwezi wa tarehe 7 mwezi wa 9.
Ndio. Kulingana na mkataba lakini.
Sawa, kwani sisi tunasimamia mkataba hapa, atoe kichwani, si ndio?
Ndio.
Wewe mkurugenzi, hii barua maana yake nini kwa mkandarasi?
Naam. Hii barua ilikuwa ni mawasiliano kati ya mhandisi na mkandarasi kumweleza kwamba
Sawa. Mhandisi, mawasiliano yako na mkandarasi tafsiri yake ni nini?
Kuongeza siku 60.
Kuanzia lini?
Ilikuwa kuanzia tarehe 7 mwezi wa 9.
Baada ya mkataba wa awali kuisha.
Baada ya mkataba kuisha.
Hizo siku 60 zinaisha lini?
Ilikuwa ni tarehe 9 Novemba.
Mkandarasi unakubaliana na hayo maelezo? Kwamba mkataba wa mwanzo umeisha tarehe 7 mwezi wa 9. Ukajenga hoja yako ya kuna maji na nini na nini. Wakakusikiliza halmashauri. Hawajakwambia ulipe chochote, sijui liquidated damage, sijui nini, wakaamua kuongezea miezi mingine miwili au siku 60 ambazo zinaisha tarehe 9 Novemba. Leo tarehe ngapi?
Tarehe 6.
Tarehe 6. Bado siku 3. Unaelewa hii barua vizuri?
Hii barua naielewa, lakini barua nafikiri itakuwa
Siku 3 zilizobaki wewe unaweza ukamaliza hii kazi? Maswali jepesi sana. Hizi siku 3 unaweza kumaliza kazi?
hapana mheshimiwa.
Je, baada ya kuona zimebaki siku 3, umefanya communication yote na halmashauri?
Samahani, labda kama nitakuwa nimekosea, lakini kumbukumbu yangu sisi tulivyokuwa tumehesabu siku zetu zilikuwa zinaisha tarehe 3 ya mwezi wa 11.
Si unahesabu kwa nyaraka? Yaani unahesabu kutoka kichwani, si kwa nyaraka.
Kwa 11. Kwa hiyo tuliandika barua ya kuomba hizo siku hizo, hiyo barua ya tarehe 10, tarehe 30 mwezi wa 10.
Nendeni kule mkamchukue maelezo, mwambie alete nyaraka zote za kazi hii kuanzia alivyoanza kuomba.